Mambo vipi? Bana, nipo Tegeta mtaa wa Msichoke. Tegeta Dar es Salaam mtaa wa Msichoke. Sasa tunaenda kupata maoni ya Watanzania kuhusu timu ya taifa, Taifa Stars. Taifa Stars imecheza na Ethiopia mechi iliyopita, alafu Taifa Stars itacheza na Guinea weekend hii hapa. Sasa tuko mtaani, wenye timu yao wapate kuongea kuhusu timu yao. Sasa tunajua jinsi ilivyotokea. Bana, mambo vipi ndugu yangu? Mambo vipi? Mambo vipi?
Poa, kama kawa ndugu yangu.
Kama kawaida, show kali.
Kama kawa tu.
Bana, juzi Taifa Stars na Ethiopia, ile game wewe unaizungumziaje ile game?
Kocha bwana kafanya kitu kibaya sana hapo. Kitu kibaya hicho kifanya kwa sababu kitu kimoja.
Kitu gani?
Kwetu sisi sawa, huku tupo kwetu nyumbani, kocha kaja kwa niaba ya kuzuia. Kwa hiyo maana kuzuia kama kuzuia matokeo tutayapataje? Na tunaenda kwao kule. Kwao kama kwao, kwao ni kugumu. Kwa hiyo tunaenda kufanyaje kule kwao? Itabidi tufunguke. Tena tunavifunguka kwao kule nashangaa tunafungwa tena hapo. Kwa kocha kazi hana. Tukifanya tumfukuze kocha atoke basi Taifa Stars yetu tubaki nayo.
Wewe kitu gani alikuuzi sana kocha katika ule mchezo?
Katika huu mchezo ule kocha alichokiuzi kitu kimoja. Hawezi kupanga mabeki wote wawili, Mohamed Hussein na Neo. Mohamed Hussein na Neo na Kibabage mbele, alafu unaenda kutafuta matokeo, kitu kama hiko hamna hiko kwa Taifa Stars.
Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Guinea wafanyeje?
Cha kufanya hapo tukubaliane, sio Tanzania tu matokeo tunayapata. Lakini sasa mimi naviona hapo kocha cha kufanya amwite tu Samatta na Msuva kusudi atusaidie matokeo ya mbele.
Hapo ndio utapata matokeo.
Inabidi tufanye hivyo hapo.
Bana, anapiga mstori na mshikaji mwingine hapa na jezi ya Simba. Mambo vipi?
Mambo poa, shwari bwana.
Bana, shwari kama kawaida.
Kama kawaida mambo yanaendaje?
Bana, Taifa Stars juzi na Ethiopia walizingua. Unazungumziaje mchezo?
Mchezo kwa ukweli kwa upande wangu mimi kocha alifeli kwenye plani mbili. Plani ya kwanza kumwanzisha beki, yani Kibabage acheze winga.
Ndio.
Acheze winga afu Mohamed Hussein acheze kama full back ya kushoto. Kitu ambacho cha kwanza alifeli. Alafu pili amemwacha Mudathir Yahya nje, kamwanzisha Himid Mao. Himid Mao alishachoka mzee. Angemwanzisha Himid Mao alafu namba 10 angemweka Faisali. Tungepata matokeo at least.
Kwa kikubwa jinsi ambavyo alianzisha timu alivyoipanga.
Plani yake alifeli, alivyoipanga amefeli.
Mchezo unaofuata unashauri apangeje timu?
Ushauri wangu namba 10 aweke Faisali, alafu namba 8 angemweka Mudathir Yahya.
Sawa sawa. Bana, ndugu yangu niko hapa na ndugu yangu mwingine. Mambo vipi?
Bana fresh kama kawa.
Kama kawaida. Unazungumziaje Stars juzi walivyocheza?
Stars bwana ni timu yetu na siku zote waga tunaiamini, lakini kwa mchezo uliopita huu hapana, kiukweli. Yani tulifeli.
Wapi tulifeli Taifa Stars?
Yaani sisi tulifeli kwenye mahesabu ya kocha.
Ndio. Kocha alizingua nini?
Kocha alizingua kwenye namba zake anazopanga, kwa sababu ndaongea vile vile sawa kama ilivyokuwa, kwa sababu huwezi kumpanga Mohamed Hussein na Kibabage ukaja kuwapanga sehemu moja. Yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukija kumwangalia hata kama Mudathir Yahya hakupaswa kabisa kukaa benchi.
Ndio.
Hakupaswa kukaa benchi kabisa, kwa sababu yule pale ibidi kwanza naye aanze, kwa sababu ana experience na hizi game. Kwa sababu walioanza ni watoto ambao kwa mfano kama kumchukua kama Kibabage ni mtu ambaye kwamba hana experience na hizi game za kitaifa.
Ndio. Ndio.
Ukija kumchukua mtu kama hawa kina Msindo, akina nani walioanza, kiukweli hawana experience na hizi game.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao walikuwa wanahitajika waitwe ili waweze
Ndio. Ndio.
kuleta changamoto katika hii timu dhidi ya Ethiopia ili tuweze kupata matokeo kwa haraka zaidi. Hata kipindi cha kwanza tu tungeweza kupata matokeo zaidi kama kulikuwa kuna watu ambao wana experience na hii game.
Unaweza ukatoa mfano wa watu ambao walitakiwa waitwe alafu hawakuitwa katika huo mchezo?
Ndio naweza nikasema. Naweza kusema kuna mtu kama tumeshaona experience ya Msuva kiukweli. Msuva waga timu ya taifa kicheza waga anaitwa na tunaona kabisa matokeo tunapata, na kama sio matokeo basi waga anasababisha hata goli au kuwachanganya kabisa hata mabeki. Anakuja kumuona mtu kama nani huyu Samatta. Samatta ni player ambaye ni mkubwa Tanzania hapa na sehemu zingine huko.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama watakuja kumuona hata jina lake, akimuona wale jamaa wanamfahamu, wanaweza kumuogopa kupitia jina lake.
Ndio.
Akawapa changamoto na akaja akawakimbiza akaja hapa tukapata matokeo.
Ndio.
Lakini sasa wameamua kuwaacha nje wale wachezaji, hawajawaita. Sasa sijajua ni kwa sababu gani. Maana wanasema kisingizio kwamba eti Msuva hana timu. Lakini sio mada. Kuwa na timu, kwamba mchezaji kuwa hana timu sio kwamba anaweza kumsababisha kwamba timu yake ya taifa asiitwe. Hapana, hizi ni mistake tu ambazo zipo zinaweza zikatengenezwa zikakaa sawa na mchezaji akapata timu akaitwa.
Sawa sawa. Bana, sasa kwa huo mchezo unaofuata unashaurije?
Mchezo mimi unaofuata, sisi kama Watanzania kwa kweli, yani kwamba kwanza tushajiandikia kwamba matokeo kuanzia hapa nyumbani kwa mechi tulivyoiona. Kwa wale jamaa kwamba walitutawala kama wako kwao kwanza. Walitawala mchezo kama wako kwao. Yaani walituchezea ni kama sisi tuko Ethiopia. Sasa mimi nafikiria kitu kimoja, je, tukienda kule kwao inakuwaje kama tutaenda na mfumo huu? Kwa hiyo kama kocha yeye ashakiona na maoni ya watu najua ashayapata kocha.
Ndio.
Watanzania shalalamika kutokana na jinsi alivyopanga timu. Mimi najua mpaka sasa hivi kocha ameshapata malalamiko ya watu na yeye mimi naamini. Sawa, kama kuna kitu ambacho akakiona najua lazima atabadilika. Hawezi kwenda tena, hawezi kwenda na mfumo huu na au kama kuna wachezaji wengine wanahitajika atawaita, na wengine kuna baadhi wengine atabadilisha na kuna wengine atawaita.
Kwa hiyo kati ya wachezaji na kocha, tatizo unadhani ilipo kwa kocha zaidi?
Tatizo naweza nikasema lipo kwa kocha. Sababu kocha ndio anamtaka mchezaji, anamtaka mchezaji fulani na fulani na fulani. Yeye akishasema hakuna kitu ambacho kinachokuja kumzuia kwa sababu ni kocha bwana. Yeye ndio anafanya kazi yake kwamba hawa ndio wakaja kunipa matokeo, hawa ndio wakaja kunifanya nikafeli, au hawa ndio wakaja kunipa matokeo kwa haraka zaidi. Sasa yeye kama kocha ndio inabidi sasa angalie sasa. Bwana kweli bwana nilichopanga kikosi changu hichi, hawa wana experience na hii hapa nani mchezo wa kitaifa, wenye experience ni wangapi? Fulani na fulani na fulani na fulani, hebu njooni kwanza. Hebu wewe kaa namba hii, wewe kaa namba hii, wewe kaa namba hii, wewe nyinyi wengine hebu mliocheza huku kwa sababu mchezo wenu ulikuwa ndani na hapa, hebu tulieni. Akiingiza kiigizo jipya ambao ni maoni ya Watanzania ambao wanataka, basi pengine anaweza kufanya tunaweza kufanya mambo mazuri na tukabadilika tukacheza vizuri.
Sawa sawa. Ebana ndugu yangu hapa, unadhani Msuva au Samatta ni kweli ilibidi waitwe katika mchezo wa juzi?
Ndio ilibidi waitwe katika mchezo wa juzi, kwa sababu huwezi kumwacha Kibu ukamwacha Samatta alafu ukamwacha na nani na Msuva, ukaingiza vile vipaji vipi ambavyo mmeweka pale. Kocha akakosea sana kwa jana kuingiza wachezaji wapya kama wale, kwa sababu wachezaji wale hawana experience ya timu za kimataifa. Inatakiwa angalie timu mechi ya nyuma aliyofanya alikuwa na wachezaji gani. Kocha kafeli sana kwa upande huo, mimi na kwa upande wangu mimi ninavyoona.
Kwa kati ya kocha na wachezaji unadhani kocha ndo alifeli sana?
Kocha ndo alifeli sana kupanga wachezaji wale. Kumpanga Kibabage kule juu kafeli sana, Mohamed Hussein kuwachanganya kule kafeli sana. Kwa hiyo inabidi kocha kama kocha awaite wale wachezaji wale wengine, Samatta, Msuva pamoja na Kibu waje pale wakasaidia ile timu. Huwezi kumwacha kama Mzamiru Yassin umemwacha pale Awesu Awesu katikati umemwacha, afu umepeleka kwenda kumpeleka Faisali mwenyewe akafanya kazi. Haizi kuonekana kwa mchezo kama ule. Na hii mechi inakuja ya juzi ya kesho kutwa hii, tuombe Mungu tu kule kwao kama tutaweza kuperform au tukatoa draw, lakini sijajua kama tutaweza kutoka kule.
Kwa hiyo una imani kabisa na huu mchezo unaofuata wa Taifa Stars?
Sina imani nao kabisa huu mchezo kama tutaperform.
Kwa mfano wewe ukiambiwa upange timu ya Taifa Stars jinsi ambavyo unaona itafanya vizuri, wewe ungepangaje?
Kwa mimi pale ningemweka Kibu pembeni huko.
Kibu.
Kibu angetokea wingi au huku kulia pale mbele pale ningemweka Clement Mzize. Katikati hapa nyuma hapa namba 10 ningemweka Faisali. Sawa. Winga ya kushoto kule angetokea hata Msuva. Hiyo ingekuwa imetusaidia sisi. Hapo pale na pale nyuma pale tunambadilisha nani Samatta na anakaa nyuma pale. Anakaa kwenye benchi kwanza Samatta. Akitoka huko Clement Mzize ndo anaingia nani Samatta. Mimi kwangu naona ingekuwa vizuri yani.